AK MUINGAI JUNIOR, unakumbuka wakati ulikuwa unalia hapa kwa media, ukalia ati wimbo yako imetolewa YouTube. Sisi kama timu strong tukasimama na wewe. Sasa neke unakula uneomelile mararo, ukakuja online ukatafuta mapenzi, ukapatana na Kadama. Sasa umekula pesa mingi sana ya Kadama kutoka tarehe 10 mwezi wa 5 2024 ukatumiwa 100,000. Mungai, niko na kopi. Rudisha pesa huyo Kadama na uache kumblock. Alikusaidia kibiashara, hamukuwa mna mapenzi, ulikuwa unasema sijui mapenzi mapenzi, ukaanza kumtumia picha zako hapa umefurafura uso. Rudisha pesa za Kadama tafadhali, Mungai. Unakumbuka venye ulikuwa unalia, tulilia na wewe, tulilia na wewe hapa. Sasa tukaenda tukasubscribe YouTube channel, sasa umeanza kui
Makubwa makubwa haya. Huyu jamaa anaitwa MUINGAI JUNIOR. Guys, nimeona ameanikwa kwa page tofauti tofauti and it's so sad kuona mwanaume kama huyu, mtu mwenye ukimwangalia akona, na let me tell you guys, ukiona sana mtu ana, yani kuna ile kusuku, be careful about that person. Huyu jamaa amekuwa online kila wakati anaomba pesa ya hospitali, now and then amekuwa online. Stories zimekuwa sana zikitrend kuwa huyu jamaa hakuangi mgonjwa, ni ile kujifanya. Huyu jamaa amesaidiwa na by the way naulizanga hao watu wenye wanakujanga kwa mtandao kuombaomba, I'm sorry to say this, wanakuanga wameomba watu wa familia wanaisha, ndio then wanakuja kwa mtandao, or inakuanga ni nini? Cause huyu jamaa amekuwa akiomba. Guys, nimeona akisaidiwa pale na Sokora ya Nairobi, nimeona akisaidiwa na nani, na kuna time Karangu Muraya alikuwa amesema, by the way alikuwa ameandika hivi, nimekuwa nikifuatilia sana hii story ya Mungai, but sikuwa ya MUINGAI JUNIOR, but hakuwa clear kama ni ukweli ama si ukweli, alikuwa ilikuwa serious. But guys, watu wengi sana, a lot of people walikuwa wakisema kuwa huyu jamaa yani si mgonjwa, ni ile kujifanya. And acheni tuseme tu hata kama alikuwa mgonjwa, mbona akope pesa na venye amechangiwa na watu na asirudishe pesa ya mtu, hmm? Alafu anaenda to an extent kublock huo msichana. Wasichana wa Gulf, wasichana wa Gulf, hebu nisikizeni haya na masikio. Unaona online, we unijui. Mi nimekuja pale, nimekulilia, nimekuambia kama ni kunipee, nipee roho safi na utoke pale. But usinione online ati nakopa, ukuje pale unikopeshe pesa. Mi unijui. Kama watu wenu na familia yako watakosa na kukupatia pesa zako, au watu wa nje na hamjai patana. Yani unaona mtu kwa mtandao unamake ni kama your brother, your sister, or huo mtu umjui. Mm? Ile pesa unafanyia pale kwa Mwarabu, stress za Mwarabu. Guys, mimi nimefanya kazi 6 years in Gulf. Naelewa stress. Naelewa kukopesha mtu pesa unakosa kurudishiwa. Huyu mtu umjui. Ile time wewe ulikuwa Kenya, kumbuka zile shida zenye ulikuwa. Yani nasemanga ukiona mtu anaenda Gulf, ati umeenda kufanya kazi ya nyumba, huyo mtu hakuna kitu anakuanga amekataa hapa Kenya. Yani unakuanga umejaribu njia zote zote until sasa unasema it's the high time nitoke niende. Remember watu wengi, wasichana wengi wenye 99% wenye wako Gulf wako na watoto. Wengine mtoto mmoja, wawili, watatu, wanne kwenda juu. Unaacha watoto wako huku Kenya wakiteseka. They don't have the love of their mother. Unaenda Gulf na wewe unaanza kuteseka. You don't have the love of your kid. Mm? Ndio hiyo stress ya Mwarabu. Yela taal. Mm? Unatukanwa. Haiwana. Ha? Yani ukiwa pale yani huna raha. Wengine wanafanya kazi 24 hours. Alafu sasa ukikuja tu pale kwa mtandao unaona mtu kama ule analia. Let me tell you guys, watu wanalia huku Kenya si ati wako na shida. Wanakula, wanakunywa na wanavaa. But kuna watu wenye wanakuanga they are created like that. Kazi yao ni machozi tu. Hao watu hata hawajui kuvumilia ni nini.
Mtu anakuja tu pale anakulilia, nisaidie, sina hii. Kuna watu wenye wanakuanga hivyo, hata kuna watu like mkikaa tu na yeye, Mungu amembariki ako na kila kitu, but hata kila wakati atakuwa tu analia, kila wakati atakuwa tu anaona reason ya ile kusema oh, sina hii, sina, na Mungu amembariki. Na wewe unakuja pale na sympathy zako ati cause umeenda Gulf umelipwa 20K, unaona ni pesa mingi sana. Just remember hapa Kenya, ukiwa hapa Kenya hata maybe huku umeshika hiyo 20K, ukifika pale Gulf unashika hizo. Just remember within those 2 years life Kenya itakuwa imepanda kama kitu ingine. Ukikuja Kenya una kazi, kabla ujipange ufanye nini, ndio hiyo pesa yako ushatumia yote. Mimi nataka kuadvise wasichana wenye wako Gulf, tafadhali, unaona hii social media, nasikia nyinyi ndio gifters wakubwa, nyinyi ndio gifters wakubwa wa TikTok. Yaani una recharge simu yako unaweka 50K na kwenu hata choo hakuna, choo hakuna, watu choo ya kwenu watu wanaweka zile matawi. Alafu wewe unakuwa ati ndio gifter mkubwa pale, ndio unapatia watu marayon 30K msahara ya the whole month na hii mwezi ingine, mtu ako na nguvu ya kupeana. Sasa huyu msichana kichwa yake kweli ilikuwa mzuri, anahesabu 100K anatumia MUINGAI Junior. Vizuri sana guys, mkiangalia kuna hiyo nini inasema, acheni niwaonyeshe. Inasema confirmed series 100 sent to Ben Kiruki. Ben Kiruki, huo ni MUINGAI Junior. Mtu mwenye amekuwa now and then kwa mtandao. Hata huyu msichana haezi jiuliza. Na unajua hao watu wanakuanga welevu sana. Wanakujuanga wasichana wenye wako Gulf, they are so so desperate in love. Desperate in love. So wengi wao wanakujanga in form of love, ati mtu anakupenda. Saa hizo hakuna mapenzi. Hakuna mapenzi, ni ile anataka akudanganye na mapenzi ndio umtolee pesa. Akikuja alafu anakuambia anakupenda, baby I love you, I miss you so much, I wish you are in here, nitakukujia airport, utakuja utapata nimekufanyia nini, nimekufanyia nini. Boom, ndio huyo anakukopa pesa. Boom, ndio huyo amekublock. Boom, ndio huo wewe kwa mtandao ushaanza kulia, nisaidieni, pesa yangu imeenda. Be careful. Hata wenye wako Gulf, wenye wako Kenya, mkipata pesa unaonanga watu wengi wanakuja kwako. In the name of love. Ati wanakupenda. Na hakuna mapenzi. They want what you have. They need what you have. After that, mnakosana. Munakosana. So it's good to be very careful. Hawa watu wenye mnaona hawa ma celebrity wenye wako TikTok, wenye wako Facebook, wenye wako nini. Sana sana sijasikia hizi skando, sijasikia YouTube, but maybe huwezi jua kuna mmoja, wawili, watatu. Mtu atakuja hapo anakuambia, aha, kuna wengine walikuanga YouTube, au ni kufake, walikuwa wana fake, wana play zile vipindi zenye unasikianga ati mtu amekufa, mwingine ameshikwa nini, alafu watu wa Gulf, wasichana wa Gulf wanatuma pesa. By the way, tulikuwa na hiyo kesi. So be careful. Watu ni wengi sana wako pale kwa mtandao, mtu anakuja tu anajifanya. Wewe unatoa pesa yako. Si kama unataka kusaidia, enda usaidie. Mimi nasemanga start at home, anza kwenu, kwa kijiji ya kwenu kuna watu wenye wako na shida. Enda wenye unaona wako na shida pale wajengee, hata kama ni choo, kama unataka kusaidia. Hao watu wenye wako karibu na kwenu ndio watakusaidia. Hata ile time utazikwa lazima watakuwa huko. Lazima watakuwa huko. Ha? Saidia kwenu. Acha watu wa kwenu wajue, because in case of anything, ama maybe hata kama utataka kusimama hata women rep wa kwenu, hao watu wa kwenu ndio watakusimamisha. Sisi watu wa TikTok tunakuonanga tu, hata ukikuwa pale una gift mtu, hutakuwa recognized. Hakuna hata huyo mwenye una gift hakujui. Utamgift leo, kesho, kesho kutwa, alafu tena una jump kwa mwingine ukiona hakurecognize. So guys, bye bye, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye.